Pekee niko chini ya miguu yenu, viongozi wa mahakama Handeni, wasaidieni wananchi, waangalieni walivyo, angalieni uchumi wao, angalieni hali zao. Watu wakitoka mahakamani tu break kwa DC. Tafikiria pale natakiwa nifungue kama mahakama kangu pale ofisi ya DC. Naomba kama ikiwapendeza, wekeni dawati pale nje, wale wanaotoka wakiwa wamechanganyikiwa, wakiwa hawaelewi hatima zao, wapate mahali hata wasikilizwe kidogo, hata ile siku ya hukumu, hata mpe maji ya kunywa, anywe maji, atulize moyo wake, na mweleze sasa, kama hujaridhika njoo uchukue hukumu ukate nini rufaa.
Swala la mashauri kukaa muda mrefu kwenye mahakama zetu, na baadhi ya mashauri yanakuwa watu wamekamatwa wakiwa na vielelezo, lakini kesi zinachukua muda mrefu kwenye mahakama zetu, jambo ambalo linachelewesha haki kwa wananchi, na jambo hili limekuwa na malalamiko mengi kwenye maeneo haya.
Tuna wasaidizi wa kisheria paralegal. Kiukweli kama wakifanya kazi yao vizuri, wakitimiza wajibu wao vizuri katika msaada wa sheria kwa wananchi, tutakuwa tumepiga hatua sana, lakini bado kuna ulegevu kidogo. Sisi tunataka paralegals wafanye shughuli yao vizuri tu.
Uwepo wa madawati ya malalamiko katika kila mahakama. Kuna dawati la malalamiko na kuna afisa malalamiko na kuna rejista ya malalamiko ambayo mwananchi akija kulalamika anaenda kwa afisa malalamiko. Sasa hapa nafikiri kuna kesi 300 mpaka 400 hizo naweza kusikiza mwenyewe ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo upande wa mashtaka wajipange vizuri sana, tunasikiliza kesi kwa kasi, kwa kasi kweli kweli. Ni changamoto mkubwa kwamba wananchi hawaji. Kuwakaribisha wananchi katika wiki hii ya sheria, waje changamoto zao tuzitatue, na tunaanzia hapa leo.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.